Naitwa Zirak Andrew, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Pulses Network, mtandao wadau jamii ya mikunde. Ni mmoja kati wa waandaaji wa mkutano huu au kongamano hili la kimataifa la chakula duniani. Kongamano hili limefanikiwa kuleta makampuni zaidi ya 700 duniani kote, na makampuni hayo yanatoka Afrika, Asia, Ulaya na sehemu tofauti tofauti. Ni kongamano ambalo linajumuisha vyakula vyote vinavyolimwa Afrika, ikiwa mazao ya jamii ya mikunde, nafaka, korosho, ufuta na mazao mengine tofauti tofauti ikiwa pamoja na pamba. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni sekta ya chakula bora kwa ajili ya ustawi wa Afrika. Tanzania tumepata nafasi adimu ya kuwa mwandaaji au mwenyeji wa kongamano hili la kwanza kabisa kufanyika katika bara hili la Afrika. Na dhima kuu ya kongamano hili na maonesho haya ni kufungua fursa za kimasoko kwa wakulima na wafanyabiashara wetu wa mazao haya, tukifahamu kwamba mabara mengine ya Ulaya na Asia ni walaji wakubwa na idadi yao pia kwa watu ni kubwa zaidi kuliko sisi. Sisi tuna faida mojawapo ikiwa ni pamoja na uwepo wa ardhi ya kutosha, lakini pia nguvu kazi kubwa ya vijana wengi ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuzalisha mazao ya chakula. Na kwa sababu hiyo sasa tunaweza kukutanisha wanunuzi kutoka nje na wauzaji kutoka ndani. Na katika kongamano hili pia kutakuwa kuna wakati mzuri sana wa kuweza kushirikishana maarifa, uzoefu. Kutakuwa kuna wakati wa mdahalo, mjadala tofauti tofauti. Na siku leo ni siku ya kwanza tarehe 10, kesho siku ya pili itakuwa tena na kongamano hili mpaka siku ya tarehe 12, siku ya Jumamosi itakuwa hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Kwa wale wengine wote ambao hamjaweza kufika leo, mnakaribishwa. Lakini pia fursa nyingine ambayo tunatarajia kwamba kongamano hili liweze kufungua ni pamoja na uwekezaji katika swala zima la uzalishaji, lakini pia uchakataji au ongezeko la thamani. Na hii inatokana na ukweli kwamba pamoja na kwamba tumekuwa tukizalisha kiasi kubwa sana cha chakula Tanzania na Afrika, lakini teknolojia yetu imekuwa si nzuri sana, na hivyo imekuwa ikipelekea hata kiasi kubwa cha mazao chakula ambacho tunauza nje ya nchi na bara la Afrika ikiwa ni chakula ambacho ni ghafi, hakijachakatwa, hakijaongezwa thamani. Na madhara yake ni kwamba tumekuwa tukipata bei chini sana ya soko, tofauti na vile ambavyo tungeweza kuuza chakula ambacho kimechakatwa, na hivyo ingeweza kuongeza thamani kubwa, bei kubwa, na hivyo kumpatia kila mmoja katika mnyororo wa thamani ya chakula faida ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi tena kuwakaribisha kila mtu ambaye hajawahi kufika katika kongamano hili siku ya leo, ana nafasi tena siku ya kesho na siku ya Jumamosi. Bila shaka wewe naye pia utaweza kupata faida ambazo wengine wamezipata siku ya leo.
Labda Mr. Andrew, ukiwa kama mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Pulse Network, ukiangalia dhima kubwa ya event ya hii ambayo inaendelea kwa siku mbili au tatu, kwa masoko ya ndani pamoja na wakulima wadogo, wewe kama mkurugenzi wa mazao ya jamii, wanakwenda kunufaika kwa namna gani kupitia hii Tanzania?
Ndio. Asante. Kwanza kuna wakati kama nilivyozungumza, wakati wa midahalo, kuambukizana maarifa, uzoefu. Tuna wadau kutoka India ambao wao wamekuwa wakifanya pia kilimo kwa miaka mingi kama sisi, kilimo ambacho kimeendelea kiteknolojia. Kutoka na wakati tena wakulima waweza kufahamu wenzao pia wanafanyaje, lakini pia fursa ambayo wakulima wadogo wadogo wanaweza kuipata hapa ni pamoja na kutambua namna gani masoko ya kimataifa yanaweza kujiendesha. Kwa sababu gani tunasema leo bei imeshuka, kesho bei imepanda? Ni kwa sababu gani tunasema tija yetu iko chini? Ni kwa sababu gani tunasema kuna uhitaji, kuna ulazima uwepo ongezeko la uwekezaji katika swala zima la teknolojia? Tunapozungumzia mbegu bora tunamaanisha nini? Kwa hiyo kongamano hili linaweza kutoa nafasi kubwa sana, faida kubwa sana kwa wakulima wa Tanzania kuweza kujua kwa sababu gani wakulima wenzao kutoka sehemu tofauti duniani wanazalisha kwa tija kubwa tofauti na wao wanazalisha kwa tija ndogo zaidi. Kwa Kwa hiyo kwa namna yote ile ni faida kubwa sana kwa wakulima wadogo wadogo hapa Tanzania.
Parachichi za Tanzania kutoka Njombe zinasafirishwa nchini India. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wale wa Tanzania ambao na wao wanatafuta nafasi ya kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo na hapa kama wenyewe mlivyowasikia, wapo tayari, na yule ni balozi wa India ambaye yuko hapa Tanzania anawakilisha nchi yake, na fursa hiyo amejaribu kuwajulisha pia Watanzania kwamba tayari hizi parachichi zinakwenda kule. Kwa hiyo tuje hapa sote kikamilifu, na ni fursa adhimu. Sasa mazao mengine yana uwezo pia ya kupenetrate katika soko la India, na sio parachichi. Parachichi hatukufikiria kama tuta export India parachichi yetu, lakini tunaisafirisha na kwenda India. Kwa hiyo kuna fursa ya mazao mengine. Kama mkiangalia hawa washiriki wa huu mkutano ni wengi sana. Kwa hiyo muone kwamba fursa hawajaja bure, wenzetu wanafanya tafiti na wameona Tanzania kuna fursa. Kwa hiyo tuamini hii fursa ipo, ndio maana wako hapa, na tunaendelea kutoa wito wasikose Watanzania waje waitumie hii fursa ipasavyo. Wenzetu wana nia, wamekata tiketi, wamekuja hapa, wanalala mahoteli, lakini wamekuja kuinvest kwenye biashara, kutafuta partners wao. Wameona kwamba kuna fursa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo naendelea kutoa wito Watanzania wote waje hapa Diamond Jubilee kuanzia tarehe leo ya 10 hadi tarehe 12, wakutane na wadau wao mbalimbali. Asante.
Katibu kitaifa wa utafiti wa mazao jamii ya mikunde, natokea Taasisi ya Utafiti wa Mazao ya Kilimo Tanzania, TARI. Tukio kama hili ni tukio la muhimu sana kwetu sisi watafiti, ambapo tunaweza likatupelekea kufanya utafiti wa mazao yetu ambayo yatafanya utafiti unaolenga kupata masoko kwenye nchi za nje na masoko ya ndani. Na kupitia tukio hili litatuunganisha na wadau wengine katika taifa la Tanzania kwa ajili ya kupata usalama wa chakula. Lakini kupitia mazao haya ya jamii ya mikunde ambayo yanachukua nafasi kubwa, itatusaidia kipindi hiki cha mabadiliko ya tabia nchi, ambapo tutapata teknolojia ya mazao ambayo yanaweza yakastahimili ukame katika taifa letu la Tanzania. Lakini katika tukio hili linatupa fursa ya kuwaunganisha wanawake pamoja na vijana ambao ni wa msingi sana katika kilimo. Kilimo kimekuwa kikikimbiwa na watu wengi. Utakumbuka kwamba ukifeli shule watu wamekuwa wakisema utaenda kulima, lakini kilimo sasa hivi ni biashara, kilimo ni ajira, na wanawake wengi pamoja na vijana kupitia hii program ya BBT tunaweza kuwaunganisha kupitia tukio hili la msingi sana. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana kama Watanzania kwa ajili ya kuweza kufanya biashara kupitia mkutano huu wa kimataifa, kwa ajili ya kuweza kuwaleta watu kwa pamoja kuangalia masoko ya nje ya nchi. Na kilimo sasa kinakwenda kukua, na kilimo sasa kinakuwa kikubwa, na hatimaye lengo letu tunataka kilimo itakapofika 2030 kiweze kukua kwa 10%, na kupitia mikutano kama hii tutaweza kuachivu hiki kitu ambacho tunachokifuatilia kwenye Wizara ya Kilimo, na kwamba kilimo kinaenda kukua na Tanzania sasa inaenda kuwa kikapu cha chakula kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kinakuwa kikapu cha chakula kwa nchi ya Afrika. Na tuna fursa zote, tuna vijana wengi ambao wana ari ya kulima, tuna wanawake wengi ambao tutaunganisha na masoko na wanaweza wakafanya shughuli za kilimo kinachovutia kilimo kama biashara.
Asante. Tumeona kwamba zao la maharage linakuwa linafanya vizuri nchini India. Nyinyi kama watafiti mnalizungumza vipi?
Ni kweli zao la maharage huko nchini ni zao la muhimu sana. Kwenye mazao jamii ya mikunde tunazo mbegu ambazo tumezitafiti, ziko mbegu 74, na maharage inaongoza kwenye mazao jamii ya mikunde. Maharage yanachukua 60%, na tunazo mbegu nyingi sana ambazo tumezigundua kwenye maharage takriban 41. Zina sifa tofauti tofauti, zinastahimili ukame, lakini zina madini ya chuma, zina madini ya zinki. Maharage kama Jeska ambayo yanahitajika sana kwa ajili ya makundi maalum na watu mbalimbali. Kwa hiyo zao hili litakapokuwa linasafirishwa litapata soko ndani ya nchi pamoja na nchi kama ya India wanahitaji mazao maharage. Tunazo mbegu ambazo zinafaa kwa ajili ya masoko ya nje na soko la ndani pia. Soko kama la India tunazo mbegu ambazo zinafaa kwa ajili ya soko la India.